Oh yes, umejikuta sehemu sahihi kabisa. Hapa ni Amplify Clouds FM. Mimi ni Frida Amani, niko na Millard Muyenjo Ayo.
Yeah.
Ni time ya ukurasa wa pili wa Amplify Clouds FM. Mwasiti amenitumia message Millard, eh?
Yeah.
Anazungumzia topic yetu ya ile ya ujenzi pale.
Yeah.
Wandugu anasema raha ya ujenzi usimamie mwenyewe aisee, utagombana na watu bure, watu wafikiria kabisa jinsi wenzao wanahangaika kuitafuta hiyo pesa.
Yeah.
Utagombana na familia bure.
I agree.
Of course I agree. Yaani hivyo ndo inavyopaswa.
Yeah.
Ujipambanie kombe lako mwenyewe unless uwe sijui unaaminiana vipi sana na huyo mtu.
Kabisa. Hata kama kuaminiana, bado kwenye ujenzi kuna vitu ambavyo wewe mwenye vision kama upo eneo la tukio vinaweza vikatengenezwa vingine.
Ndio unabidi upambanie.
Ukija mambo ya kuvunja vunja tena hapo si hasara hizo.
Hasara kweli.
Noma.
Unajua zile ukuta za zamani za kwetu Chagani zipogo nyingi sana zinakuwa zinawekwa zina vidude vinadumbukia. Umemtumia mtu ukuta unaotaka una swag fulani nini amekuwekea vile, una mind vipi?
Au fundi kama unatuma hela uko zako Ulaya, uko zako Amerika, baadaye unakuja siku moja unakuja shanga, mbona mmetengeneza hivi na mimi sikusema hivi hivi. Sasa ba fundi, kwa mfano unaweza ukawa wewe unataka mambo pigo za Ulaya, hamna grill nini. Huku
Fundi ana
fundi anaweka grill, lakini wewe uliwaambia wasiweke grill, unataka vioo tu. Umekuja kukuta madirisha yana grill, milango ina grill. Vipi? Anakuambia bana fundi alishauri akasema bana unajua haya mambo yako ni ya Ulaya lakini huku haiko hivi.
Wezi wako wengi.
Sasa haiko hivyo vipi? Mimi ndo nimetaka bana.
Mchezo nini?
Noma. Noma sana.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamac 1.
Hesabu ya Amplifier paper namba 2, page namba 2. Hivi ulikuwa unajua kwamba hizi dawa za malaria ambazo watoto walikuwa wanapewa sio za watoto, eh? Ulikuwa unajua hiyo?
Sorry kidogo. Yaani dawa za malaria ambao walikuwa wanapewa watoto sio za watoto.
Je, wajua kwamba hakujawahi kuwepo dawa ya malaria ya watoto wachanga?
What?
Hizi wanazopewa ni za wakubwa.
Hello. Kwa hiyo hamnaga dawa ya malaria ya watoto.
Wanasema hakujawahi kuwepo dawa ya malaria ya watoto wachanga. Wanasema hizi wanazopewa ni za wakubwa, lakini hupewa kwa kipimo au dozi ndogo. Mara kwa mara zimeripotiwa kuwadhuru sana kwa kugeuka sumu. Sasa kwa mara ya kwanza dawa ya watoto ya malaria imegundulika na kuidhinishwa.
Noma.
Baada ya muda mrefu wa kukosekana dawa ya malaria iliyoidhinishwa kwa ajili ya watoto wachanga wenye uzito chini ya kilo 5, hatimaye shirika la afya duniani WHO limetangaza kuidhinisha dawa iitwayo Coartem Baby kwa ajili ya kundi hilo la watoto. Wanasayansi wanasema hapakuwahi kuwa na dawa ya malaria kwa watoto wachanga wa kundi hilo, na wamekuwa wakipewa dawa zilizokusudiwa kwa wenye umri mkubwa katika kipimo kidogo ama dozi ndogo, hali iliyokuwa inaongeza hatari ya kuwa na dozi ya kukadiria kwa macho na kupelekea dawa hizo kugeuka sumu mwilini mwa watoto hao. Maswali ni mengi, lakini Dr. Isaac Maro pia yuko na sisi kutusaidia kupata ufafanuzi kuhusu ukosefu wa dawa maalum za malaria kwa watoto wachanga na good news ya ugunduzi huu mpya.
Ni kweli kabisa. Hii ni moja ya taarifa nzuri sana inapokuja kwenye eneo hili ambalo kwa muda mrefu limekuwa kidogo linasumbua. Eneo la dawa kwa dozi za watoto hasa wale wenye uzito mdogo. Imekuwa sio tu kwenye malaria lakini kwenye dawa mbalimbali. Imekuwa ni pambano la muda mrefu sana la kujaribu kupata dawa kwa ajili ya hawa watoto. Kuna tunaita pediatric formulation, na kuna madawa nyingi ambazo mpaka sasa bado. Kwa hiyo ikitokea kukawa kuna breakthrough kama hii, ni jambo ambalo tunafurahia kwa sababu linasaidia kweli. Unajua dawa inapotolewa huwa tunatoa dawa kulingana na umri, kulingana na uzito, ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaingia katika mwili wa yule ambaye anataka kujitibu kinaleta matokeo yanayotarajiwa tu, yani nikimaanisha kumtibu yule mhusika na kupunguza kiwango cha sumu, kutokuwa na kiwango kikubwa cha madhila. Nikisema kama madhila nikimaanisha labda side effects. Kwa hiyo unakuta dawa mara nyingi unapokuwa daktari anatoa, anapiga hesabu zote hizo ili kuhakikisha kwamba Kile kiwango ambacho huyu mtu mgonjwa atakitumia basi kitakuwa kinaleta matokeo chanya ya kumtibu na kuleta kidogo sana madhara.
Special thanks kwa Dr. Isaac Maro, ameishi na sisi kwenye paper namba 2 kwenye hesabu ya amplifier.
Noma sana. Oh yeah.
Yeah. Mimi ni Millard Ayo, niko pembeni yake Frida Amani, na hapa ni Mjengoni Clouds FM 104.4 Dodoma, Nkuhungu, mpaka Area D tunaishi na nyinyi kupitia 104.4.
Namna gani?
Page number 3 coming up next.
Oh yeah.